Yauma la yanfau dhalimin ma'adhiratahum walahum llana walahum suu dar hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Siku hiyo ya Kiyama Allah anasema katika watu ambao hawatokuwa na udhuru wowote ni wale ambao wenye sifa ambao ya kuwa ni madhalim. Yauma la yanfau dhalimina ma'adhiratuhum, siku hiyo madhalim hawatotoa udhuru na Allah akaukubali udhuru wao, lakini walahumul laana, bahati mbaya kila dhalim katika mgongo wa ardhi yumo ndani ya laana ya Allah. Laana, ndugu zangu katika imani, sio kama vile sisi akili zetu zilivyokuwa maji, kwamba mzazi kamvulia mwanaye nguo. Upumbavu huo, sio laana hiyo, ni wenda wazimu huo, maneno kama hayo. Laana maana yake atardu walibadu an rahmatillah, ni kufukuzwa na kuwekwa mbali na rehma ya Allah subhanahu. Kila wewe umevaa joho la dhulma, jua kwamba wewe umo ndani ya ghadhabu na laana ya Allah. Kwa nini usijisafishe kabla malakul mauti hajakuteremkia? Kwa nini uwe katika maisha haya laana kiasi hichi? Wala humusuu dar, bali maafikio ya huko ni mabaya mno kushinda yale ambayo wewe ulikuwa unaishi nao katika. Kila siku ikiondoka inayokuja yenye shari kushinda ile ambayo iliyokuwepo. Tunaelekea kwa Mola wetu, tunakwenda kwa Allah, tunakwenda kwenye maisha ya kaburini, maisha ambayo ya barzakh, ambayo maisha hayo peke yake ni mazito kushinda maisha haya ya ulimwengu mimi na wewe tunaishi leo. Kwani hujajua ndugu yangu ambaye uliyedhulumiwa, wale ambao wenye kuishi pale, kuna watu wameishi miaka 500, miaka 1000, miaka 2000, miaka 3000, miaka 4000, wamo katika maisha ya barzakh, wanasubiri tu kiyama. Wewe ndugu yangu uliyedhulumiwa, mwachie Mola wako, mshtakie Mola wako, mtetezi wako ni Allah. Hizi mahakama zipo za ulimwengu, lakini ndugu yangu, hakuna mahakama iliyokuwa kubwa nzito kama mahakama ya Allah. Yeye ndiye kadhi, malaika ndiyo mashahidi. Daftari lako wewe kwa nafsi yako mwenyewe unaambiwa iqra kitabaka kafaa binafsika alyawma alayka hasiba. Unayasoma yale ambayo uliyowadhulumu. Fahamu wewe ambaye uliyedhulumiwa, haya yote yanakupa faraja kwa kuona kwamba ipo siku haki yako Allah.